Amnaga baba shughuli.
Baba shughuli anakuwepo kipindi ambacho watoto wake wanatoka suna.
Eh?
Ni ndio.
Wewe unaongelea shughuli shughuli shughulini. Shughuli za sherehe.
Ndio hizo, ndio hizo.
Wewe sikiliza wimbo vizuri usikie shughuli zinazozungumzwa.
Aya, sasa sasa baba shughuli wa hivyo hayupo.
Wapo bana wewe.
Hakuna.
Wewe sio baba shughuli.
Huyo Mimi niko kwenye baba shughuli.
Wewe sio. Wewe haupo kwenye baba shughuli.
Shughuli za kutoa mabanati tena, nimesikia huko kuna mabanati nini?
Sikiliza vizuri wewe.
Ehe.
Aya, sasa huyu anaenda kujipura.
Huyo mama shughuli anaingia saluni anaenda kutinda nyusi.
Wewe sasa si unaenda saluni ya kiume?
Ah ah. Ehe.
Eh? Mm. Anajiweka vizuri akawatishe wenzie sasa.
Wanawake kawaida yao kutishana.
Sasa wewe Swebe utupii pamba.
Kupiga pamba?
Mm.
Ah, da, mimi najua tu kutupia tu.
Unajua kutupia?
Mimi natupia tu. Umeona kazi hiyo night dress harusini? Haki ya Mungu. Kazi ipo.
Hapo mtu anayekuwa sawa hapo.
Kazi ipo. Hizi ndio nyimbo ambazo watu wanapigana ngumi.
Eh, lazima urushe ngumi.
Huwezi ukavaa night dress ukaenda harusini. Sasa maneno kama hayo ndio umeambiwa wewe. Dina inakuwaje?
Nitavumilia. Mimi sio mgomvi.
Sema ndio utatoa mchozi huo.
Ah!
Ah.
Hapa watu wamechukulia na mabwana sana wanarusha na roho.
Ehe. Si dili.
Mm.
Sisi dili. Sisi dili. Hiyo mijimbo yote yani mfalme tumetulia wafalme tena marais nini wa Napigana wenyewe kwa wenyewe hiyo.
Ah.
Ah ah. Mama
Majanga.
maneno makali. Ah, makali. Ndio.
Eti yeye ndo msafi sasa mwenzie mchafu.
Unaonaje ukiambiwa hivi? Kaachwa solemba huyo.
Mm.
Mama meno yameota gamba.
Hatari. Kitu mama shughuli hicho cha mwana hawa hicho.
Kuruka vumba shughuli. Kumbe alikuwa afanya makusudi.
Mchambe bibi we.
Ah ah.
Akae sawa.
Ehe.
Yale yale aliyosema Biponza jana. Wewe unalala mpaka saa hizi chumba umefanya usafi saa ngapi?
Ah, yale maneno ya Bindu.
Mm. Bindu bindu.
Mwanamke wa kwanza kulala, wa kwanza kulala, wa kwanza kuamka, si ndio?
Mm, mm.
Ah, kazi ipo. See.
Mm.
Uhu.
Na leo hapa Swebe katika Uhondo Alhamisi ya tarehe 4 tuna mgeni katika mwanamke wa shoka.
Ndio. Sawa sawa.
Na yeye ni mama shughuli kweli kweli.
Mama shughuli.
Mambo ya massage yale kufanya mwili uwe teketeke ndo shughuli zake.
Tafadhali bwana.
Ongea naye vizuri.
Ndio eti. Kweli?
Kweli kabisa.
Jamani. Ah, leo leo. Leo leo.
Huyo ukimpa mwili wako anaufanyia massage mpaka unalala.
Leo leo. Leo leo.
Mm.
Leo leo. Asa wapi nyumbani?
Kazini kwake. Ah, nyumbani kwako kuna usu.
Ah, ofisini. Sasa ndio huko pazuri kidogo.
Anaitwa Happiness, huyu ni mgeni wetu wa leo katika Uhondo, ile sehemu ya mwanamke wa shoka. Na unajua Alhamisi mwanamke wa shoka inakuwa mwanzo hadi mwisho. Wakati mwana Hawa hali akiwa anajishaua na mwanamke wa shoka yeye sasa.
Mwanamke wa shoka shuti ujue kufanya massage, ukamfanyie bwana ukamkande kande.
Ndio, ndio, ndio.
Kuanzia kichwa mpaka vidole mpaka unyayo.
Wewe mwanamume kila siku unaamka unalalamika tu, unahisi labda kuna wachawi wanakuchezea, kumbe mwili umechoka.
Ila na wanaume pia mnatakiwa mwafanyie wake zenu massage, mwakande kande.
Mi fundi kwenye masaji.
La sivyo atakandwa na muuza duka hapo jirani,
Shughuli inakuwa ndefu tena.
au kwa mangi, au kwa Mpemba muuza genge, sio muuza bucha.
Kuna wale wanaopitaga mida kama hii ya saa 5 5 hivi, tajiri. Wale tena naambiwa ile kapu lako liweke hapa, njoo huku mara moja. Watu wana mbwembwe hayo.
Ni kwa hisani kubwa kabisa ya Airtel. Karibu sana kwenye Uhondo mpaka 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, hapa nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume. Tuko na mgeni wetu Happiness wa Happiness Massage Center. Utayajua mengi, ni Uhondo. Karibu sana. Ukipata sema asante, wewe ni Mungu.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kawimbo kazuri, kawimbo katamu, halafu kameimbwa katika maneno mazuri sana ya
Na katika lugha nzuri sana, japo zimechanganyika lugha humo.
Kiswahili.
Kuna Kiswahili na
Kuna Kiingereza kidogo.
Kiingereza.
99% ni Kiswahili. Kiingereza 1%.
Sasa sisi tunavyotaka kuzitengeneza za yes no, come tell me about now because
Unajua kitu kikiwa chako huwezi kukithamini
Sasa mtu katoka huko kwao ametengeneza mashairi ya Kiswahili matamu. We bado uamki?
Yemi Alade wa Nigeria huyo.
Se.
Na ni wimbo ambao unakuwa sasa hivi unapendwa sana. Kwa sababu kila siku unakupa matumaini ya siku. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi sana, ina fujo nyingi sana, ina furugu nyingi sana, na si kila wakati unahitaji kusikia mziki ambao unakukumbusha fujo zako.
Sana. Mno, mno. Mno.
Wakati mwingine wimbo ambao unakurudisha uone kwamba Mungu
Kuna ukubwa, kuna utukufu wa Mungu pia.
upo katika maisha yako. Kwa hiyo ni wimbo unaturudisha kwamba ukipata sema asante, na hata ukikosa sema asante, sio unungunike wala ulalamike.
Hata ukikosa sema asante. Kweli.
Mbona ulivyopata ulisherehekea?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Asante ni muhimu.
Yeah, kweli kabisa.
Lazima ufurahie hali zote.
Sisi Watanzania asilimia kubwa au mwanadamu kwa asilimia kubwa anamkumbuka Mungu pale anapopata matatizo, lakini pale anapokuwa na furaha unakuta hakumbuki, ila anapokuwa na tatizo ndo unakuta sasa yuko very serious kuweza kumwomba Mungu.
Ndiyo. Ano?
Lakini mimi nafikiri tuwe tunaomba Mungu na tunafurahia pale ambapo tuko na enjoyment zaidi, yeah, kuliko kufurahi, kuliko kuomba zaidi wakati tuna matatizo.
Wakati una shida. Na pia wakati wa furaha tunahisi ni haki yetu.
Yeah. Yeah, sure.
Ndio maana yani unaona yeah, yani raha.
Licha ya hivyo, asilimia kubwa watu wanaishi kwenye anasa, ndio maana hawakumbuki Mungu.
Ila Mungu yupo nyakati zote, nyakati za shida yupo, na unatakiwa kumfurahia na kumuomba na kumshukuru kwa shida uliopo, kwa sababu labda ana sababu ya wewe kupita kwenye shida ile ili ujue uzuri wa furaha pindi utakapoipata, na uone thamani ya ile furaha pindi utakapoipata, kwa sababu tayari shida, majonzi, maumivu ulipitia.
Kweli, kweli. Kweli. Na asante Mungu.
Mimi naitwa Dina Marios. Tupo hapa na mgeni wetu wa nguvu kabisa, Happiness kutoka Happiness Massage Center kwa ajili ya mwanamke wa shoka. Tutakujua vizuri wewe ni nani, umetoka wapi, umefanikisha nini, ili mwingine ambaye anasikiliza sasa anatamani kuja kuwa naye mwanamke wa shoka aone kwamba ni sio rahisi, lakini pia inawezekana.
Inawezekana.
Mwanamke wa shoka.
Happiness, karibu, na tungependa tukujue Happiness ni nani? Kwa sababu wewe sio maarufu kusema tukikutaja hapa kila mtu anakujua Happiness ni nani, si ndio?
Yeah, lakini ana umaarufu wake kwa watu waliomzunguka.
Yeah. Kwa wateja wake anaowapa huduma. Yeah.
Huduma.
Yeah, kama nilivyosema hapo awali mimi naitwa Happiness. Yeah, mimi ni therapist kwa upande wa massage. Yeah. Napatikana pale Ilala Lamada na hizo ndo shughuli zangu zaidi.
Okay. Massage tu.
Massage na vitu vingine, lakini nimebenzi zaidi kwenye massage. Kuna facial, kuna body scrub, kuna eyebrows, lakini zaidi zaidi nimespecialize kwenye massage.
Massage peke yake.
Yeah.
Sasa leo utabidi utupe lugha ya Kiswahili katika lugha ya kitaalamu ya kimassage.
Maana kuna maeneo ukiyataja eyebrows ndo nini hiyo?
Ala, mi binafsi kaniacha hapa, nilikuwa najiuliza sasa nafanyaje hii browser? Si kufanyaje kufanya syrup na syrup kama sindano eh?
Sawa. Masa, nikikuuliza Happy ni nani, nataka nikujue wewe ni nani, umetokea wapi, mkoa gani, mzaliwa wa wapi, kwenu wangapi, umeelewa?
Na kama una mwenzio.
Yaani ile package nzima ya wewe sasa. Kabla hatujaja kwenye kazi yako.
Sawa sawa. Mimi ni Muhehe, mzaliwa wa mkoa wa Iringa. Yeah, nimezaliwa Iringa, mimi ni Muhehe. Lakini naishi Dar es Salaam. Nakaa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah, na shughuli zangu zote nafanya hapa hapa Dar es Salaam.
Umekuja.
Yeah. Shughuli zangu za massage nimeanza muda mrefu kidogo. Nilikuwa bado mdogo, nilikuwa kama na umri wa miaka 15. Yeah. Nilikuwa naishi katika familia za Wahindi zaidi. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa bado sijajua kama massage inaweza kuifanya kama kazi. Yeah, nilikuwa sijajua kama inaweza ikawa ajira yangu kipindi hicho.
Ajira.
Ukisema ulikuwa unaishi katika familia ya Wahindi, tutakuja hapo ulipokuwa ukiishi katika familia ya Wahindi. Wewe ni wangapi kwenu kuzaliwa?
Mimi ni watatu.
Okay, mko wangapi kwa baba na mama?
Tuko wanne kwa upande wa mamangu. Wa kwanza kakangu, wa pili dadangu, wa tatu mimi, wa nne mdogo wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Wao wapo hapa hapa au wako Iringa wote?
Kakangu na dadangu pamoja na wazazi wangu wapo Iringa, lakini mimi na mdogo wangu tupo hapa Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam ulikuja kwa minajili ya kutafuta maisha.
Hakika nilikuwa na miaka 13.
Na wakati ule wasichana wakitoka Iringa kuja Dar es Salaam wa miaka 13 walikuwa kuja kufanya nini?
Walikuwa wanakuja kufanya kazi za ndani au labda kuwatembelea ndugu zao.
Kuwa house girl.
Yeah.
Wewe ulitoka Iringa kuja kufanya kazi gani Dar es Salaam?
Nilitoka Iringa kuja kufanya kazi za ndani.
Okay, kwa hiyo ulianzia ukiwa dada wa nyumbani ukiwa na miaka 13.
Yeah.
Okay, hapo sasa umeturudisha nyuma, alafu tunaenda mbele. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2001.
Okay.
Yeah.
Sawa, ehe.
Yeah. Nafikiri labda tuendelee kwenye massage, si ndio?
No.
Au labda ulipenda.
Nataka nikujue vizuri.
Okay, baada ya kuja Dar es Salaam niliendelea kufanya shughuli za nyumbani katika familia za kawaida za Kiafrika.
Nyumba za watu hizi.
Yeah.
Unakuwa dada.
Yeah. Lakini nilikuwa na future yangu ambayo ilikuwa inanisumbua sana.
Okay.
Yeah.
Ulipotoka Iringa ulikuja huku ukiwa umeishia darasa la ngapi?
Nilikuwa nimeishia darasa la 6.
Okay.
Yeah.
Nyumbani kule labda ulishindwa kuendelea na masomo ndio ukaja huku kutafuta kazi.
Hakika. Yeah. Then nilivyoingia Dar es Salaam, kama unavyojua ukiwa mgeni wa Dar es Salaam, mahangaiko ni sehemu ya maisha. Yeah. So nilikuwa na malengo yangu. Kwa hiyo malengo ndio yalikuwa yananisumbua zaidi.
Kuna kitu kinakuuma, kwa nini sijawa hivi, kwa nini sijawa
Yeah. Yeah, kwa nini sijawa hivi, kwa nini sijafikia hivi?
Kwa nini nimeishia la sita, sijasoma?
Yeah. Yeah, vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba labda niliishia shule kwa sababu ya labda ya shida nyingi sana, hapana. Mama yangu, she's my real model, yani kwangu mimi ni mwanamke ambaye alipigana, yani kadri ya uwezo wake. Yeah, lakini kuna sasa hivi nagundua kwamba kisaikolojia katika mazingira ya shule sikuwa vizuri. Yeah, so that's why ilipelekea mimi mpaka yeah, kuna vitu vilikuwa vimeniathiri kama mtoto, yeah.
Kuna vitu ulikuwa umeathirika navyo ama?
Kwa hiyo nikajikuta kwamba natamani kufanya kazi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba familia yangu inafika mahali fulani. Yeah. So hiyo sasa ilipelekea kuhama nyumba mpaka nyumba wakati wa ufanyaji wa kazi kwa Afrika nikiwa dada wa nyumbani, yes.
Ukiwa dada wa nyumbani sasa.
Then baada ya hapo
Ukikaa kwenye nyumba unaona hausomi mazingira.
no, kama unavyojua mazingira ya Kiafrika, mishahara inakuwa ni shida na unapofanya kazi. Mimi natoka Iringa, nilikuwa sijui kupika, nilikuwa sijui kufanya usafi, nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nilikuja kuanza kitu ambacho kilikuwa ni kigeni kwangu kwa asilimia kubwa sana, na ulikuwa ni mzigo mkubwa kwangu ambao ulikuwa sio wa umri wangu kufanya.
Miaka 13 mdogo sana.
Miaka 13 nilikuwa bado mdogo, yeah.
Yaani hata mimi sikuajiri.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta kila siku unakuwa na vitu vipya kichwani, umeona? Na especially ukiwa na malengo makubwa zaidi, na nilikuwa na malengo ya familia yangu, ndio hicho nilijikuta na hama nyumba hadi nyumba na hakikisha ni ya, na kipindi kile mshahara ulikuwa ni 10,000, nakumbuka ilikuwa kama 10,000, lakini still bado hiyo shilingi 10,000 mtu hakulipi.
Maana na ulikuwa unafanya kazi utume hela nyumbani.
Yeah. So ilinipelekea ndo hivyo kuhama nyumba mpaka nyumba. Baadaye nikaja nikajikuta nimefika katika mazingira ya Wahindi, ya kuweza kufanya kazi kwa Wahindi, kwenye nyumba za Wahindi.
Kwenye nyumba za Wahindi.
Yeah.
Ulikuwa unaishi nao.
Yeah, hapo hapo naishi. Yeah. Then baada ya hapo nikaona kwamba katika shida kuna opportunity.
Nikagundua kwamba there is opportunity. Mbona watu wengine nilikuwa natumwa sana.
Hichi Kiingereza umejifunza wapi?
Yaani unatumwa British Council. Mimi nimesoma British Council.
Unaona haya mambo? Oh, mimi si nimeishia form 2 wewe. Watu wameishia la sita wameenda British Council wanaongea Kiingereza.
By the way, yani nazisikia juju ozo
Yaani unazidi kunipa uhondo. Tuendelee,
Yeah, then kwa hiyo katika mahangaiko nikafikia katika hizo nyumba za Kihindi, lakini sasa nilivyofika pale ndo nikagundua there is opportunity kwangu mimi ili niweze kufika mahali ambapo mimi nahitaji.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi ikawa kwamba tatizo lina faida ndani yake. Kwa hiyo kule kutumwa sana kulinifanya nikabuild kitu ndani yangu.
Nyumba za Wahindi.
Yeah.
Maana nasikia wanatuma dada.
Yeah, ukianza kufanya massage unaweza kufanya massage, yani mtu kalala mpaka saa 6 usiku, saa 7 ndo unamaliza. Kwa hiyo unaweza ukalala kama masaa 3 4, unaamka tena. Yeah, lakini mimi hiyo kwangu ilinifanya kuwa na practical zaidi.
Ulikuwa ukifanya nini nyumbani kwa Wahindi? Ulikuwa ukifanya kazi gani?
Unafanya kazi za usafi asilimia kubwa. Uzuri wenzetu Wahindi wana nani, wanaajiri kwa mpangilio. Unaweza kukuta kuna mtu wa kufua ni mtu wa kufua tu. Mtu wa jikoni mtu wa jikoni tu. Lakini mimi nilijikuta sehemu zote, yani mimi nipo.
Wewe ulijikuta umepangiwa kila mahali.
Yeah, kila mahali mimi nimepangiwa. Kwa hiyo ukifika mida ya jioni massage. Kwa hiyo nikapata opportunity.
Massage kivipi? Nataka kujua. Wewe ulikuwa dada wa nyumbani, kwa nini umfanyie mtu massage?
Kwa mfano familia za Kihindi ziko hivi. Muda ambao labda anapumzika, anatamani kupakwa mafuta. Anatamani kupakwa mafuta, anatamani kukandwa, umeona? Yani in natural, mama mwenye nyumba, watoto, in natural wao wako hivyo.
Mama mwenye nyumba sasa huyo.
Wenzetu weupe asilimia kubwa massage kwao ni kitu cha kawaida, sio kama sisi vile tafsiri zetu ziko tofauti kidogo.
Shuti mtu wa kudandia kurukia Nikanyage mgongo.
Yeah.
nikanyage mtu ana ya anakutimba timba we.
Yeah. Yeah. So ikawa sasa kila siku napata ile practical. Lakini ili wakagundua kwamba nina kitu ndani yangu, nikiwa nawafanyia massage nilikuwa na maswali mengi sana.
Kwa
Wakati mwingine mimi nilikuwa sivijui vitu, kwa mfano kama kuingia YouTube mimi nilikuwa sijui, umeona? Lakini wananionyesha nataka ufanye hivi. Nasema kumbe hiki ni kitu ambacho watu wanakifanya.
Kwa ule mkono wako ulikuwa ukipita kwenye mwili ule mama mwenye nyumba anaona aka katoto kanajua jua aka.
Alikuwa anapenda sana. Yaani alikuwa anapenda kiasi kwamba siku akimiss anaona yani kama yani kuna kitu kimemiss yani kwenye mwili wake. Kwa hiyo lazima kila kitu kila siku alikuwa anapenda kufanya.
Kwa kana nakwambia fungua hivi, angalia hivi, wanafanya hivi.
Ananifungulia mwenyewe, ananionyesha, yeah. Lakini ikafikia stage akawa akienda kufanyiwa massage kwenye sehemu ambazo wako more professional, ananichukua. Kwa hiyo naenda. Sasa nikasema kumbe kuna watu wanafanya, na kwa hiyo nikawa nawauliza mnalipwa kiasi gani, wananiambia.
Wanafanya.
Nasema kumbe wanapata mshahara mara tatu ya mimi mshahara naopata.
Na unamkanda
Mama nyumba kila siku. Basi nikaona kwamba hii ni opportunity kwangu. Nikaanza kufind out nawezaje kuweza kujua kiundani. Nikajua ni lazima hapa kuna watu wanasoma wanafanya hivi mpaka nafikia stage ya. Kwa hiyo nika find out.
Wakati ule ule mama unaenda naye kwa wale wafanya massage professional, alikuwa anataka ukajifunze mbinu zaidi ili uwe unamhudumia anavyotaka, si ndio? Au alikuwa anataka ujue kwa ajili ya baadaye?
Ilifikia stage nilikuwa kama bodyguard. Yeah, unaweza ukampeleka mahali, unamsindikiza sehemu, yeah. Lakini mimi nilikuwa naona opportunity. Yeah. So nikiingia kule wakati namsubiri, naona wakati mwingine naomba kuingia nione.
Unauliza maswali.
So yeah, nauliza maswali na napata kujua. Kwa hiyo naweza naona vitu vingine kama facial nini, nikawa naviona, nasema kumbe kuna vitu ambavyo ukiwa mgeni na kitu unagundua kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika.
Ndio.
Yeah, so ikawa ni moja ya njia yangu kuweza kufika hapa nilipo, ya kujua vitu.
Ya kujua
So nikaendelea, baada ya kugundua hapo sasa nikaanza kufind out ni vipi nitaweza kujifunza niweze kuwa professional kama wenzangu walivyo professional.
kama wengine.
Yeah. Nikaenda VETA, nikaweka mshahara wangu, nikaenda VETA, nikajipeleka shule mimi mwenyewe.
Ukajipeleka shule. Kwa hiyo ulivyopata ile hamu na shauku ukawa unatunza mshahara sasa.
Yeah, nikatunza mshahara nikaenda VETA.
Ukaenda shule.
Yeah. Nikasoma VETA almost 3 months.
Na wakati unasoma mama mwenye nyumba ulikuwa unaishi pale pale kwake ama uliondoka?
Niliishi pale pale kwake, lakini ilinichukua mwaka mzima kuweza kuomba niweze kwenda shule. Na nilivumilia mpaka nikaja nikapata hiyo chance, nikaenda shule, nikamaliza kusoma. Nilivyomaliza masomo akanitafutia sehemu ya practical, kwa sababu ukishamaliza theory na chuo lazima ufanye practical. So akanitafutia sehemu ya kwenda ya kufanya practical. So nikapata sehemu ya kufanya practical, nikaendelea kuitumia opportunity yangu.
Unaenda nyumbani unapiga kazi, unaenda kwenye practical zako.
Kama kawaida, asubuhi saa 2 unaingia kazini, jioni.
Mwanamke wa shoka.
UHONDO!
Kaa Kanga. Kanga.
Kilichokuchekesha sasa?
Kuna utamu huku kwenye masaji. Kwa nini ukuniita mapema?
Muulize Swebe.
Kwa nini ukuniita mapema wakati
Swebe anasema eti akienda huko atakuwa kicheka cheka.
ulijua una mgeni wa masaji, kwa nini ukuniita mapema?
Si nilijua utafika.
Ah.
Wewe ujiwezi kabisa, unatakiwa massage.
Maana wewe unaitwaga wewe.
Wewe ujiwezi kabisa, nde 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 nde.
Umeanza?
Unatakiwa massage, sio umeanza wewe ushauriki? Ha?
Jamani, ni 93.7 EFM, tupo kwenye Uhondo bado, ikiwa ni saa 7 na dakika 24 na tunakuwa tumeingia kwenye kanga. Leo tuko na mtaalamu wa massage. Massage ni kule kukanda kanda mwili kule,
Ah,
Eh.
lakini kisayansi, sio unajikandia kandia mtu, unamkanda kanda, unamsukuma sukuma,
sadakta.
Eh.
unaona mwenyewe tena mfanyia massage.
Unamning'iniza ning'iniza tu.
Umeona kuna mbinu na mikakati ya kisayansi.
Hapana. Ila inataka moyo sana.
Umeona?
Eh.
Na inafanywa, yani kumkanda mtu ni biashara bwana.
Eh, kweli kweli kweli.
Inataka moyo. Hivi waume zetu hawahamii huko dada?
Umeona bwana?
Ha?
Inategemea ameenda kwa sehemu gani ya massage. Lakini akija kwa wataalamu kama sisi hatuwezi kunini.
Kwani wewe unavyosema waume zenu, wewe una waume wangapi?
Dina nikaribisha kwenye kanga.
Waume zenu kina nani sasa?
Mjibu Swebe kwanza.
Eti waume zetu wewe na nani?
Dina nikaribisha kwenye kanga. Sitaki fujo za Swebe nini?
Ha? Vipi bwana?
Aya, ingia basi.
Tuswebe nitakujibu. Kanga. Kanga. Karibu katika kanga, na naendelea kukumbushia juu ya kanga zetu za uhondo. Mama na uhondo wake, mtunze upate mema yake.
Nani tena?
Bado zipo mawakala. Huyu ni wakala mpya ambaye alinitafuta siku ya jana, nikamwambia mzigo unakaribia kuisha, akanambia naomba dada, maana nilikuwa nafanya ajizi, sasa nimesikia wanawake wanakodi, wanalipia vyumba vyao, nimesikia wanawake wamejikwamua kimaisha, naiomba hiyo 30%. Anaitwa Asha Sumu maarufu, yuko pale maeneo ya Bagamoyo, Mataya au Majengo, utampata hapo. Ana kanga zetu za uhondo, lakini pia unaweza ukampigia kupitia 0656331788, atakupatia kanga zetu za uhondo. Huyu ni wakala mpya kutoka Bagamoyo, na wakala mwingine Ramla tayari ameshaleta kutoka kule maeneo ya Mbezi. Leo amekuja kuchukua mzigo mwingine, na lengo tu ni kumwezesha mwanamke aweze kujikwamua kimaisha, awe ni mwanamke wa shoka, aweze kujitegemea, aweze kupata ile 30% ambayo yeye itamuingizia chochote kile.
Yeah.
Na tayari wanawake ni wengi, na lengo letu basi ni kumwezesha mwanamke. Bibie, nimeambiwa mtaalamu wa massage.
Hakika.
Hivi naomba niulize kwanza, alafu tuingie kwenye kanga. Mimi naruhusiwa kufanyiwa massage eh?
Ndio, naruhusiwa. Tena ni muhimu sana wewe kufanyiwa massage.
Yeye nani?
Yaani we nani sasa?
Acha fujo. Yeye mwenyewe
We nani?
We nani?
ameshanielewa.
Hamna, mimi ninakusikiliza sijui.
We nani? Nyosha maneno, ujue usipinde pinde utakosa wewe vitu vizuri.
Nyosha maneno.
Acha fujo basi.
Unakosa vitu vizuri.
Hii sio TV kusema
Naomba
Eti.
tunawaona.
basi nyamazeni niongee au?
Haya.
Mbona kama vile mmenifanyia pati?
Mimi nitapita shortcut, ukichelewa mimi napita shortcut tu.
Jibu swali.
Kwani hatari kitu gani?
Ngoja niwaambie tu, kwa mfano wa mama wajawazito wanaruhusiwa kufanywa massage.
Kwa
Sio mimi lakini.
Kwa mfano
mfano tena.
Ehe.
Jamani, kwa mfano.
Ehe.
Ah, unamchosha dada wa watu.
Ni muhimu sana mjamzito kuweza kufanyiwa massage.
eti kwa mfano
Ni muhimu sana.
Ehe.
Kwa hiyo ni lazima mjamzito kufanyiwa massage.
Ina utofauti na watu wa kawaida.
Yeah, ina tofauti. Kwa sababu mjamzito kadri siku zinavyozidi kwenda ujauzito ukiwa unakuwa,
Oho. Aha.
Unashuka.
viungo vyake vina tight.
Ndio.
Oho.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wengine vinakaza.
vinakaza.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wengine wanavimba sana miguu na sehemu zingine za mwili na kiuno kinakaza sana.
Oh. Mhm.
Kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa massage at least hata kila wiki.
Eh.
Na mjamzito massage ni tofauti na mtu wa kawaida.
Mm.
Hata wakati wa kufanyiwa massage mikao yake pia ni tofauti. Mtu wa kawaida analala, lakini mtu wa massage anakalishwa na kuna mkao namna ya kukalishwa.
Kwa mjamzito.
Eh.
Ya kwa
Ndio.
Haya, hebu tuzungumzie kanga kwanza, huko tuache huko.
mjamzito.
Asante.
Utamalizana na Dina kwenye massage, nilikuwa tunataka faida kidogo.
Ah.
Pale unapofanya massage, unatumia vitu gani? Kuna wakati unaitumia kanga kwa namna yoyote ile?
Ya, kuna wakati pia tunatumia kanga.
Ni wakati upi?
Ndio, kanga kwa sababu ni nyepesi.
Yes.
Kwa mtu akihitaji tutumie kanga, tunaweza kutumia kanga, hasa kwa wanawake.
Mnakuwa nazo wenyewe ama wanakuja nazo sasa?
Wanakuja nazo wateja wakati mwingine.
Aha, wao wateja wanakuja nazo kanga kwa ajili ya kufanyiwa massage.
Yeah. Yeah. Ya kufanyiwa massage. Lakini na sisi mbeleni tutakuwa tunatumia kanga hasa kwa wanawake.
Ah.
Ya.
Kuna ukitumia kanga na ukitumia hizi mnatumia nini taulo?
Ndio.
Kuna utofauti gani hapo?
Tofauti ipo kubwa tu kwa sababu kanga ni nyepesi na inakufanya unakuwa huru zaidi hasa kwa mwanamke. Ya, na hasa kwa ufanyaji labda kama body scrub.
Okay.
Ni muhimu sana kuweza kutumia kanga kwa sababu ni nyepesi na ile scrub inateleza tu, tofauti na taulo, scrub inaingia kwenye pamba.
Aha. Sawa, wewe mwenyewe ni mvaaji wa kanga?
Mimi ni mvaaji wa kanga na nimezaliwa kwenye kanga. Mamangu ni mpenzi sana wa kanga.
Ulikuwa unazivaa wakati gani? Mamako ni mtu wa wapi?
Mamangu ni mtu wa Iringa.
Iringa, Muhehe.
Yeah. Muhehe, anapenda sana kanga.
Ah, unakijua Kihehe?
Yeah, anajua.
Kamwene.
Kamwene unoge.
Wifi tena kaingia.
Kamaliza hapo hapo unoge hapo ndo kaisha.
Endelea baada ya kunoga.
Endelea. Hebu na mpe vitu, mpe vitu.
Acheki tunazungumzia kanga hapa. Kwa hiyo mama ni mpenzi sana wa kanga.
Mzungumza hizo hiyo
Umeambiwa mnogaje, simujibu.
Vibaya mno.
Unogage.
Yeah.
Mbona hivyo mna fujo?
Mpeleke huko kwenye unogaje.
Kwa hiyo una doti ngapi za kanga?
Nina doti 9 za kanga kwa hapa Dar es Salaam, lakini kwa nyumbani ninazo nyingi sana.
9.
Yeah, siwezi kukumbuka hata ngapi.
Na kule Iringa kanga ulipewa muda gani? Yani ulitunzwa, ulipewaje kanga?
No, toka nikiwa mdogo mi navalishwa kanga. Yaani sisi tunavalishwa kanga mpaka siku hizi, lakini sioni sana sasa hivi.
Aha.
Lakini tunavalishwa kwa kupishanisha.
Shingoni.
Yeah, Iringa tunaita kinyasingo.
Rubega.
Iringa mnaita kinyasingo.
Yeah, kinyasingo unavalishwa hivi hasa wakati unakuwa msichana. Yeah.
Aha, mnavalishwa kinyasingo.
Yeah, kinyasingo.
Yaani wanavaa staili ya wale waliokwenda jando.
Mimi nilikuwa napenda sana kwa sababu kifua changu ndio kilikuwa kinakuwa.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nikivaa vile naona
Ehe.
Unajiona mwenyewe.
inanisaidia. Yeah, kifua changu hakionekani sana.
Kinyasingo.
Yeah, alinifundisha mamangu.
Kwa baba wewe unaniambia hizi lugha za kwenu, mbona uwaga uniambii?
Nani nani nani?
Si huyu baba aseme kama kuna kinyasingo.
Sasa kinyasi ngo wewe tena si ushakuwa kifua hicho utaona kinyasi ngo hapo?
Mimi hapa naweza nikapiga kinyasingo, kwani siwezi?
Unafanya mchezo na kinyasi. Huyu alikuwa anajiona mwenyewe kwenye kifua chake kinyasi ngo.
Mbona hivyo lakini?
Kinyasi ngo wewe utajionaje? Unang'ang'ania vitu ambavyo havikuhusu kinyasi ngo.
Umri ushaenda.
Umri umeenda huo.
Unapenda nini kwenye kanga? Majina ama muundo wa kanga jinsi ulivyo?
Majina mazuri na muundo wa kanga pia wakati mwingine, kwa sababu napenda rangi zilizochangamka na muundo wa kanga pia.
Unaupenda. Rangi zilizochangamka zikoje?
Lakini hasa zile rangi za zamani, rangi kali.
Rangi kali ndo zimechangamka.
Yeah.
Hebu ni hondomole jina moja ambalo unalikumbuka katika kanga zako ambalo hilo binafsi unalipenda.
Yeah, napenda sana. Nani kama mama?
Nani kama mama?
Yeah.
Alikupa nani?
Mama yangu.
Mzazi.
Yeah.
Kwako ina maana gani mpenzi?
Hivi nilivyokuwa nagundua kweli hakuna kama mama. Yaani Mungu alafu mama, yeah.
Umeona eh? Kwa kweli ni Mungu wa pili duniani.
Yeah, hakika.
Basi kupitia 0712461182, hebu nawe hondomola uhondo huo kupitia mama yako. Nani kama mama? Ni hondomole vizuri tu. Wakati huo mzee Yusuf atatusindikiza na chozi la mama. Ni kwa kumtukuza tu mama. Kanga. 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 Uhonda unatisha. Kanga noma ya kinyasingo. Kuna mtu mmoja hapa amenitumia message ameniambia umemkumbusha mbali sana. Umemwambia mambo ya kinyasingo ameshafunga sana. Hii wanafunga wanaume na wanawake?
Hapana, wanafunga wanawake tu.
Kinyasingo na wanawake tu.
Yeah, ninavyojua mimi wanawake.
Wanaume wanafunga hiyo wakiwa wameenda jando.
Eti wanafunga hiyo.
Jando wale jando la polini.
Mbona unajifanya mwenyeji wa mikoa ya watu wewe? Kwani wewe mkoa gani kwanza? Wewe mkoa gani?
Los Angeles.
Una fujo kama nini bwana?
So unaniuliza vitu ambavyo najua kabisa.
Wahehe hawana fujo, Wahehe wametulia. Muone udada alivyotulia. Wahehe wote wametulia.
Ete.
Jina la kanga lina ujumbe mzuri, lakini baba ana umuhimu wake, maana mama zetu wa siku hizi baba anasusiwa kachanga, anakilea mpaka kinakuwa. Msafiri una yako.
Kweli.
Tumekwambia uhondomole jina, mbona una fujo? Huyu anasema maneno Nyagali akiwa na mke wake Mama Salma kutoka kona ya Matunda Kawe. Anasema ukweli utabakia hivyo milele kwamba mama ni Mungu wa pili duniani, awe mfupi awe mrefu awe mlemavu awe mzima, huyo ndio mama yako, huwezi kubadilika tena. Tuwaheshimu mama zetu jamani. Amemaliza kwa kusema wapi Darusidi Furniture, Mosha Fashion na Baba Nurati Mfuga Njiwa. Zulfa Kilopo, kiukweli jina lina uhondo na lina maana sana, ukizingatia mama ndio kila kitu hapa duniani, hivyo wakufanya makosa waliandika jina, hawakufanya makosa kuandika jina hilo. Ama kweli hakuna kama mama. Nami napenda kusema nitahakikisha namtunza mama yangu Asha binti Abdallah hadi mwisho wa maisha yangu. Kwa kweli yaani hizi raha za uhondo hakuna mfano wake leo. Mambo ya message, mambo ya massage, hongereni EFM, hakuna kama mama. Anaitwa Mauli Ndumbo. Kuna mtu alisema hapa yeye massage haziwezi bana, hisia zake anazijua mwenyewe Dina.
Sante.
Nani hawezi?
Anasema yeye hisia zake nazijua mwenyewe, massage hawezi.
Ajaribu.
Yeye akishikwa tu mtihani. Hilo jina la kanga lina uhondo mtamu. Hata mke wangu hapa alipo amevaa kanga imeandikwa tumpe shukrani zake mama. Huyu ni Muba Stone, anatokea kule maeneo ya Mbezi. Saidi Athumani wa Airport da anasema hii inamfaa Dina. Darasidi Furniture Bunju B inamaanisha mama ndio kila kitu. Wapi mama Halid Kerege mahakamani Bagamoyo pamoja na maneno Nyagali. Elizabeth yuko Bunju anasema jina lina uhondo kweli, hakuna kama mama, maana asingekuwa mama usingekuwepo hapo ulipo. Mwambie rais wa wanaume nampenda sana.
Asante.
Eliza, umekosa watu wa kuwapenda.
Asante.
Kanga ya leo ni kama utamu wa Dina tena. Haya.
Utamu wa nini tena?
Kama utamu wa Dina. Ndio uhondo huu.
Itakuwa chakula, chakula.
Dina chakula cha usiku.
Jina lako limekaa vibaya ujue.
Chakula cha usiku kitamu.
Ndio.
Naomba niende. Nitakutafuta kwa ajili ya massage.
Karibu sana.
Ila nitakuja peke yangu.
Uende sasa.
Maana kuja yule baba naona kama pressure yangu itapanda.
Uende ukalainishe nani misuli hiyo.
Ah, we subutu, nitamfanyia karafuu yaliwa na tangawizi nyumbani.
Usiende kumuumiza.
Staki. Kanga. Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Davido.
Unavyopenda wewe. Haya, huyo ni Davido na wimbo unaitwa Dodo. Unakuwa umetufikisha saa 7:47 na tunaendelea na uhondo na tunaingia kwenye mbeleko. Unyonya. Yeah, tuko kwenye mbeleko na iwapo utakuwa una swali lolote kuhusiana na mgeni wetu wa leo katika mwanamke wa shoka wa leo, tuandikie kupitia 0712461182 na sisi tutamuuliza kuhusiana labda na massage, kuhusiana na mishimishi zake. Tuliishia kimaongezi kwamba alienda akasoma VETA. Massage kama massage alijifunza akiwa dada wa kazi wa nyumbani.
Miezi mitatu pale.
Alikuwa akiishi kwa Wahindi. Wahindi wenyewe wana utaratibu wa kufanya massage.
Ni utaratibu wao.
Kwa mama anamwambia nifanyie massage mguu, mama fanya hivi, anamwelekeza nifanyie mkono, nifanyie mgongo, yani vile. Yani kama vile ambavyo wewe nyumbani ungemwambia mwanao nikande kande. Nikanyage kanyage mgongo umekaza sana leo. Ehe, vile sasa.
Hatari kweli.
Kwa hiyo akajikuta anajifunza na anaanza kutengeneza interest ya kupenda kufanya massage.
Hizo masa.
Yule mama akawa anaenda sasa kwa wale professional, anaenda naye, anamsindikiza, anaona wanavyofanya. Akajikuta anaona kumbe hii unaweza ukafanya na ukalipwa. Kwa sasa mawazo yakaanza kubadilika sasa, anawaza zaidi ya pale.
Hela hiyo sasa.
Akamwomba mama asome, akasomee kabisa VETA, ikamchukua mwaka mzima kumconvince yule mama kwamba anataka kusoma. Akaweza kwenda kusoma VETA pale na akasoma miezi yake mitatu, akarudi nyumbani. Alikuwa yuko pale pale nyumbani bado anaendelea kufanya kazi za nyumbani huku akisoma.
Kaenda kuchukua professional.
Kaenda kuwa professional sasa. Tutakuja kuendelea zaidi. Lakini yeye ni professional katika massage na ana sehemu yake ya massage inaitwa Happiness Massage Center, iko pale Lamada Hotel Ilala.
Ilala. Lakini umesahau darasa la sita mpaka kuongea yes no yes no because tell me about now English nini sijui kufanya cancel kufanyaje British Council.
Na, Atatufikisha hapo. Anakuambia alienda English British Council kujifunza Kiingereza.
Yeah.
Ndio. Ndio.
Maana unakutana na wateja wanaongea Kiingereza mama.
Mimi chuo mwaka wa 7 chuo mimi lakini Kiingereza kigumu.
Unaanza kuwatazama usoni tena. Kimegoma. Sawa, hebu tuangalie massage kwa watoto hasa wakati huu ambao tumeingia kwenye mbeleko. Naambiwa massage kwa watoto ni nzuri.
Watoto wadogo mimi naona wanawabinua binua tu, kashikwa mguu mtoto atikiswa, kashikwa mguu wa huku, kashikwa hivi.
Watoto wadogo. Anatikiswa tikiswa. Sasa kama yeye mtaalamu wa massage anatuambia kuhusiana na watoto, je, ni muhimu watoto kufanyiwa massage?
Yaani kweli ni muhimu sana watoto kufanyiwa massage.
Kivipi, kwa nini wanafanyiwaje?
Watoto kufanyiwa massage inategemea na umri wa mtoto. Watoto wadogo kabisa kuanzia, yani mtoto akizaliwa, ikishatoka tu ile gamba lake la mtoto, anaruhusiwa kufanyiwa massage. Yeah, ni muhimu sana kwa sababu inamfanya mtoto awe more active. Lakini pia kuna wale watoto ambao wanazaliwa labda na viungo kidogo vinakuwa vina matatizo. Massage inafanywa kulingana na tatizo la mtoto.
Labda amepata ulemavu, viungo havifanyi kazi haraka kama watoto wengine, angetakiwa awe anatambaa au anatembea, yeye yuko nyuma.
Yuko nyuma. Yeah, kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba inategemea na tatizo la mtoto. Kuna massage za aina nyingi hata kwa watoto.
Hebu tutajie aina, alafu tutakuja kuangalia ya ujumla, maana hatuwezi kumgusa kila mmoja kwa wakati wote.
Kwa watoto massage huwa ina dokta ndio anashauri zaidi mtoto afanyiwe massage ya aina gani kulingana na tatizo lake. Kama ni mtoto ambaye ana matatizo ya viungo, viungo vyake labda vimepinda, mifupa yake haina uzito mkubwa, basi dokta ndo anaweza maphysiotherapy wa watoto wanaweza kuamua mtoto afanye massage ya aina gani. Wanamuelekeza mzazi au ni mzazi anakuwa anahudhuria kliniki kama tatizo sio kubwa sana, inategemea na tatizo. Ya, na kuna aina ya mafuta ambayo pia wanaweza kutumia, si kila mafuta yanafaa katika Massage ya mtoto, ya.
Massage ya mtoto.
Hata kwa wakubwa pia. Yeah. So kwa watoto inategemea na inabidi kuwa mwangalifu sana wakati wa ufanyaji wa massage. Lakini massage kwa ujumla, hata kama mtoto hana tatizo lolote, inamsaidia mtoto kuwa kwenye hali nzuri zaidi. Kwa watoto ambao hawapati usingizi, kwa watoto ambao wanalala muda mrefu pia wanapata sana usingizi, massage ni muhimu. Ndio tunarudi pale kwamba inategemea unafanya massage kwa idea gani kulingana na mtoto mwenyewe.
Mfano mimi nataka tu kumfanyia mwanangu massage.
Ya, unamfanyia normal massage.
Ambayo unafanyaje?
Anakuwa anafanyiwa normal massage, unapasha mafuta yanakuwa ya katika hali ya uvuguvugu, usitumie mafuta ambayo ni ya baridi.
Mafuta gani mazuri?
Mafuta mazuri kwa sasa hivi mimi napenda mafuta ya nazi kutoka Dina Marios.
He, metisha mama.
Yeah, ni the best.
Dina Marios Baby Coconut Oil.
Ukija ofisini kwangu huwezi kuyakuta.
Eh?
Yeah.
Yapo pale?
Yapo na yanapatikana siku zote. Ndo tunayo ambayo tunatumia na vile vile ukihitaji kununua
Mnatumia.
Baby Coconut Dina Marios.
unayapata. Yeah.
Hongera.
Asante.
Ah, nayo na safari ndefu huyo.
Ehe, unayapasha moto.
Ya, unapasha moto kidogo, ndo una apply mikono yako, unahakikisha umeosha mikono yako vizuri sana kwa sababu usije ukamwambukiza aina yoyote ya bakteria ngozi ya mtoto, na mtoto awe pia msafi, labda ameshatoka kuoga.
Mtoto.
Ya, unapaka mafuta yako katika mikono yako yawe ya moto. Kuna namna ya kuitengeneza mikono yako iweze kuwa na joto zaidi. Kama mama au mtu ambaye unamfanyia mtoto hauna joto la kutosha, kwa sababu kuna watu ambao hawana joto la kutosha. Kwa hiyo kuna namna ya kutengeneza mikono yako iweze kupata joto zaidi, ndo uweze kuliambukiza lile joto mbali hata la lile ambalo umepasha mafuta uweze kuambukiza kwa mtoto.
Ndio.
Ya, na ndo kuna ufanyaji sasa wa massage. Ya, kuna namna ambao unatakiwa kumfanyia massage mtoto.
Okay, kuna miguu ya mtoto, kuna kichwa cha mtoto, kuna tumbo. Yaani nitajie yale maeneo maeneo.
Kila sehemu kwa mtoto inafanyiwa massage. Tukirudi kitaalamu, hatuwezi kusema unafanyaje. By looking ni rahisi zaidi mtu kuona, kuelekezwa unawezaje kufanya massage kwa kuona.
Kwa kuona.
Yeah, ni rahisi zaidi. Lakini
Kwa kusema hivi huwezi kuwa unaona.
kwa kusema hivi huwezi kumwelekeza mtu kwa kusema, kwa sababu massage ni vitendo zaidi.
Vitendo.
Yeah. Lakini massage ni muhimu sana kwa mtoto, inamfanya mtoto awe more active. Yeah, na brain yake pia inakuwa nyepesi zaidi. Yeah. Hasa wakati wa asubuhi mtoto kama anaenda shule, labda akishaamka ile ukishamuogesha, ni vizuri ukampakaa mafuta, lakini kwa massage, kwa mtindo wa massage kidogo, yeah,
Unakuwa unambonyeza bonyeza.
Sasa leo
kidogo unaongeza pressure wakati wa ku apply ile massage, wa ku apply oil.
umenifunza kitu leo.
Okay.
Yeah.
Na mfano kwenye nyayo nimeona watoto wachanga wanafanyiwa sana masaji za nyayo.
Yeah. Lamani ya mwili wa binadamu ipo yote katika unyayo.
Eh?
Kwenye unyayo kuna mishipa maalum ambayo ina connect moja kwa moja mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo ukiwa unamfanyia mtoto massage, kuna kitu kinaitwa pressure points. Namna ya kubonyeza, lakini ujue kila sehemu unagusa.
Ina
Kule unaweza ukagusa jicho, kule unagusa fizi za binadamu kwenye unyayo.
kwenye unyayo tu?
Yeah. Kule unagusa mishipa ya ubongo ipo kwenye unyayo. Kwa hiyo kama wewe ni mtaalam, unajua mishipa jinsi ilivyokaa, lamani nzima ilivyokaa katika nani, katika unyayo wa binadamu, ni rahisi kugundua nini unakifanya kwa ajili ya connection kwenda kichwani kwa mtoto.
Unyayo.
Kwa hiyo kama unafanya massage ya kawaida kabisa, ni vizuri zile nyakati za asubuhi kabla hujamvalisha mtoto viatu, basi unamfanyia chini kwa pressure points za kawaida, kwa sababu mtu ambaye anajua pressure points ni yule ambaye ameingia darasani akasoma lamani ya mwanadamu mwili mzima, yani akasoma ile system body ya mwanadamu.
Mwenye utaalamu. Kwenye mguu, kwenye unyayo.
Ya kitu ambacho kwenye unyayo au kwenye kiganja cha mkono. Yeah.
Nikibonyeza bonyeza kidole gumba pale kumbe natikisa tikisa tumbo.
Unaweza ukabonyeza sehemu nyingine ukampelekea mtu siku nzima yake ikawa mbaya, akapata Maumivu ya kichwa siku nzima, inategemea ana tatizo gani. Na ndio maana wakati wa kufanya massage ni lazima kwanza tuanze na consultation kabla hujafanya massage. Yeah.
Ukijua huyu ni uchovu, unajua utabonyeza bonyeza wapi.
Unajua utamfanyia massage aina gani? Yeah.
Huyu stress utafanya ya aina gani?
Huyu ananyanyua vyuma, anafanya sana kazi ngumu, tunajua tutamfanyia deep tissue massage.
Wengine watu wanakaa sana.
Wanakaa muda mrefu sana, kwa hiyo unakuta nyama zina maumivu sana, tunajua tutamfanyia massage gani. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumshauri nini mama mwenye mtoto kuhusiana na massage?
Mama mwenye mtoto tunamshauri kila siku wakati anampaka mtoto mafuta, ahakikishe anampaka mafuta kwa mkandamizo wa massage. Asipake tu kama mafuta. Yeah.
Awe anambonyeza bonyeza kidogo.
Awe anambonyeza mtoto, Aongeze pressure kidogo, yeah.
Aongeze nguvu kidogo.
Yeah.
Okay.
Kuna pressure ya kubonyeza na kuna pressure ya kawaida ya kufanya ya kupaka mafuta.
Ya kupara para kawaida ile.
Yeah. Kwa hiyo ukisema awe anambonyeza, watabonyeza. Sasa huruhusiwi kubonyeza ikiwa hujui unabonyeza kwa mantiki ipi.
Unaweza kuwa unambonyeza jicho akawa tena ni haoni siku nzima. Unabonyeza bonyeza nini kama hujui?
Yeah, kwa hiyo wapake mafuta lakini kwa kuweka uzito.
Aongeze nguvu kidogo.
Yeah, lakini kama hujui kabisa, unapenda kujua kabisa, unakuja tunakufundisha.
Okay.
Yeah.
Tuna ile darasa letu la massage kwa kina mama, tutalifanya lile.
Kwa kina mama, Yeah.
Na Sofia tutamkaribisha, na hivi ni mama mtoto mpya.
Ah.
Yuko wapi? Mada yanihusu hiyo. Dada, nina mtoto wa siku 47, je, naweza kumfanyia massage?
Ana siku 47.
Mtoto ana siku 47.
Ana uwezo wa kumfanyia massage kama tu ameisha toka ile ngozi
ile inayotokaga kama inabanduka banduka
inayotoka kama inabanduka, ya anaweza kumfanyia massage. Na vile vile wakati anampeleka kliniki ni vizuri sana kumuuliza dokta wake vitu ambavyo anaweza akafanya kulingana na mtoto mwenyewe jinsi alivyo.
Labda ana usumbufu wote kwenye viungo, nini.
Ana usumbufu wote kwenye viungo, analala muda mrefu sana au anachelewa sana kulala au analia sana usiku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri akishapata ushauri wa daktari then anakuja kwetu sisi matherapist tunaweza kumhudumia.
Yeah.
Yeah.
Wewe una familia?
Yeah, nina familia.
Una watoto?
Hapana, sijazaa lakini nina familia.
Una familia ya aje?
Na mdogo wangu, naishi na mdogo wangu.
Basi.
Yeah, kama nilivyosema hapo mwanzo familia yangu kubwa ipo Iringa, lakini hapa nipo na mdogo wangu.
Hujabahatika bado kupata mtoto?
Bado sijabahatika.
Hauna mchumba bado wa kuweza kuanzisha naye familia mkapata watoto?
Usicheke wewe, waambie. Waambie kama mwaka huu ndo tulikuwa tunafikiria. Waambie usicheke kweli, mimi niko serious.
Kwamba
waambie tu, waambie kwamba labda Mungu akipenda.
Wewe ndio utakuwa baba watoto.
Waambie. Waambie sasa usicheke kweli epi mimi unajua kuna vitu ujue roho inanidunda. Unajua kusipendi sana kuvisemu nani? Waambie.
Na wasiwasi Swebe anataka massage za bure huyu.
Waambie no. Sasa ala massage za bure.
Anatengeneza mazingira, unaona?
Waambie,
Anatengeneza mazingira.
Tunatarajia si mwaka huu Mungu akipenda hivi Disemba tutakuwa tushamaliza zoezi.
Mtapata mtoto. Okay, bado hujabahatika kupata mtoto.
Ndio.
Okay. Umri bado au mipangilio?
Hapana, sio umri. Umri unaruhusu kabisa. Namshukuru Mungu, lakini naweza nikasema lifestyle yenyewe imekuja hivyo. So naomba Mungu akinijalia, Mungu atanijalia naamini. Yeah, so kila kitu kitaenda sawa, nitapata mtu, nitakuwa na future naye, haina shida.
Utapata watoto.
Mwaka huu Disemba tutakuwa tushamaliza.
Shit.
Zoezi la mtoto. Zoezi ambalo linatakiwa muda, mbona she?
Sawa, mimi kwani nimebisha she?
Naona kama unabisha.
She maana yake nini?
Yaani kama umeguna kwamba vitu hivyo haviwezekani. Wenyewe ndo tunapanga sasa.
Sawa.
Tupangia nini lakini jamani?
Wa, hongereni.
Na hatutaki kupata mtoto awe ndondo kwa sababu mamake professional massage. Maka watu wengine wako kama ndondo medula zinatikisika tikisika, leki mtoto kumtuma kibiriti anaenda kununua mkaa.
Mbeleko.
Leo ni siku ya mwanamke wa shoka ambaye ni dada mrembo hodari katika ufanyaji wa massage hapa katika Mwanamke wa Shoka ambaye huwa ipo kila siku, lakini siku ya Alhamisi tunakuwa na mwanamke wa shoka studio kabisa, anakuja kuongea nasi safari yake mwanzo mpaka mwisho.
Mwanamke kujiamini, mwanamke ujasiri, mwanamke kupambana, mwanamke kujishaua,
mwanamke kujiheshimu,
mwanamke furaha.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka. Amini Happiness kutoka Happiness Massage Center. Tupo naye toka tulipoanza Uhondo, na nikurudishe tu nyuma kidogo kwa wewe ambaye labda ndio unajiunga na EFM Uhondo saizi. Huyu ni dada anafanya massage na anamiliki sehemu yake ya massage. Alitoka kwao Iringa akiwa na miaka 13, amekuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani. Na unajua miaka ile wasichana wengi wa kazi walikuwa kutoka Iringa, eh?
Yeah. Eh.
Sio kama sasa hivi unaweza kupata mfanyakazi wa Kihaya, Kichaga, Morogoro, umeona Mwanza.
Eh. Unatoa kitu Mwanza, Musoma huko.
Hata mimi dada yangu wa kazi ametoka Mwanza, yuko Mwanza, Tanga hapa.
Eh, ametoka Mwanza.
Lakini zamani wengi walikuwa wakitokea Iringa.
Eh.
Kaja na miaka 10 yake 13, akaanza kufanya kazi za ndani majumbani. Si unajua tena hawakaagi nyumba moja, anatoka nyumba hii ile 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 akaangukia kwenye nyumba ya Wahindi.
Eh. Eh. Moja kwa moja kwa Mitabachani.
Nyumba aliyokuwa kwa Mitabachani pale, pamoja na kupika, kufua, kuosha vyombo, ila pale nyumbani walikuwa wanapenda kufanyiwa massage.
Eh.
Mama anapenda massage, afanyiwe massage, akandwe kandwe mwili. Kwa dada ndio kitu alikuwa akifanya, sehemu ya kazi yake ya majukumu.
Sawa sawa. Maisha yake ya kila siku kazini hayo.
Sasa katika kufanya ile kazi akajikuta amependa, na mama akaga anamchukua, wanatoka wanaenda kwenye massage za maprofessional sasa.
Ndio.
Kwa akaa anaona kumbe mtu unaweza ukafanya.
Eh.
Akaa anawauliza unavyofanya hivyo unalipwa shilingi ngapi? Anaona kama mshahara kamenona, yani mara tatu ya mshahara wake wa nyumbani. Kumbe naweza nikafanya hivi na nikalipwa zaidi ya mshahara wangu, eh.
Mm. Ndio.
Kwa akaanza kutengeneza utofauti wa akili kwamba hichi naweza nikakifanya mimi kama ajira nikatoka kwenye house girl.
Sawa.
Basi akamconvince mama, naomba na nikasome, nikajisomeshe, nikajifunze zaidi ki professional. Ilichukua mwaka, yule mama akakubali, na yeye akawa amechanga changa mshahara wake akajipeleka VETA miezi hiyo kujifunza zaidi kuhusiana na massage.
Mitatu. Lakini pia alishawahi kuwa bodyguard kwa mama pale pale.
Mama akitoka twende.
Eh, mama akitoka twende, anakaa hapa nyuma kidogo kwa ajili ya usalama na ulinzi.
Wala. Umeona bwana.
Eh.
Sasa tukaishia kwamba umesharudi kwa mama, umemaliza kozi yako huko pale, sasa unaendelea na kazi zako, ehe.
Yeah. Nikaendelea na sehemu nilienda kufanya practical.
Ukawa unafanya practical ndio.
Yeah, baada ya mwezi mmoja tu kwa vitendo ya nikaajiliwa pale pale.
Kwa vitendo sasa.
Nimefanya kazi pale almost miaka 2.
Ulimwagaje mama sasa?
No, ile awamu ya kwanza wakati nafanya practical nilikaa pale pale, yani mwaka mzima nilikuwa naingia kazini asubuhi.
Nyumbani pale za kazi za nyumbani.
Hapana, asubuhi naingia massage, alafu nikitoka narudi nyumbani.
Kwenye massage.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya shift mbili za nyumbani pamoja na saluni.
Ulivyopata ajira sasa.
Yeah. Then baada ya mwaka mmoja nikaanza kujitegemea nikiwa bado nafanya kazi pale pale. Yeah, ni saluni moja inaitwa Heavens Bright Saloon iko pale Upanga. Yeah. Baada ya miaka 2 sasa kuwa Heavens Beauty Saloon, tukapata chuo ambacho kilikuwa ni the best hapa Tanzania. Yeah.
Kilianzishwa chuo hapa
Opposite na Las Vegas kulikuwa kuna chuo. Sasa hivi yeah, cha massage, yeah.
cha massage.
Nimesoma pale.
Ukaenda tena kusoma.
Yeah, Diploma for Beauty Therapy ndo nimesomea pale sasa.
Bana.
Yeah, kuweza kuwa perfect mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Ulisoma kwa muda gani?
Miezi 6 tunasoma pale.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nimeacha kazi sasa.
Ukarudi shule.
Yeah, nikarudi shule, nimesoma miezi 6 mpaka nimemaliza. Lakini wakati nasoma, kwa sababu nilikuwa najitegemea, nikawa nafanya door to door. Tunaita, unamfuata mteja mahali pale alipo, nyumbani, ya nyumbani.
Nyumbani.
Baada ya kumaliza chuo, then nikaweza kujiajiri. Nimejiajiri kwa muda mfupi, nikaenda tena Zambia, nikapata chuo Zambia kinaitwa Umoyo Clinic.
Ukaenda Zambia.
Nimesoma, yeah, nimesoma pale short course Zambia. Miezi 3 nikafanya kazi Intercontinental Hotel pale Zambia, then nikarudi Tanzania ndo nikawa na ofisi yangu mwenyewe.
Ukafungua ofisi yako.
Yeah, nilikuwa pale Ilala Lamada, nani sorry, Mikocheni MRC, yeah.
Ukafungua Mikocheni.
Baada ya Mikocheni nikahamia Ilala Lamada.
Okay.
Yeah.
Huko muda wote ulikuwa umeajiriwa. Katika ajira unakusanya pesa, unarudi shule.
Yeah.
Unakusanya pesa, unarudi shule.
Yeah.
Ulivyokuja kufungua sehemu yako ulianzaje?
Ilikuwa ngumu. Nilianza na chumba kimoja tu kidogo. Yeah, na kitanda kimoja. Yeah, nilianza hivyo, ilikuwa ngumu sana, ngumu watu kukuelewa.
Mazingira ya kazi pia ni magumu, kwa sababu nimefanya kwa hapa Tanzania pia nimefanya kazi sehemu nyingi ambazo ni more professional na mimi nilivyokuwa naanza. Kwa hiyo watu kukubali ni ngumu, mtu anaweza akaja anaangalia anaondoka, mazingira ya sio nzuri, nene ya vitu vingi, ya watu wameshazoea masauna yale makubwa, ya vitu kama hivyo.
Anaona sehemu sio nzuri, ashazoea ni sehemu linene kama vile, ukampeleka kwenye kachumba kadogo.
Alafu pia watu ambao nawapata ofisini kwangu, na ndo kitu ambacho kimenifanya zaidi niweze kusema sasa ifikie hatua Watanzania waone umuhimu wa massage, kwa sababu watu ambao wanafanya massage zaidi ni wale watu wanafikiri kwamba watu ambao wanafanya massage ni wale watu ambao ni wa kipato cha juu zaidi. Lakini massage ina umuhimu hata kwetu sisi katika maisha yetu ya kawaida. Massage ina umuhimu sana, lakini elimu imekuwa watu bado hawana elimu kwamba massage ina umuhimu gani katika maisha yao ya kawaida.
Hebu tuambie ina umuhimu gani katika maisha yetu ya kawaida?
Massage ni muhimu katika mwili wa binadamu kama vile ambavyo gari linapelekwa service, na mwili pia unahitaji kufanyiwa service. Tukirudi hapo nyuma, nimesema kwamba inategemea mtu anapokuja kufanya massage, anafanya massage ya kwa ajili gani.
Kwa ajili gani?
Kwa hiyo watu sasa, sisi wa Afrika tumezoea mpaka tuumwe. Ukishaenda hospitali, ya daktari akikwambia maumivu yako ya mgongo unatakiwa uchuliwe na dawa, ndo anaanza sasa kutafuta center za massage zilipo.
Shauriwa na dokta tena.
Lakini mbali na hapo, watu hawana elimu hii ya massage kwa sababu tafsiri imekuwa tofauti kwa wamiliki wengi wa massage. Ya, wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kama ambavyo vinatakiwa vifanyike katika massage. Ndio maana unakuta bado thamani ya massage haiwi katika piki ile ambayo inatakiwa iwe.
Inatakiwa. Hebu tuambie kwa nini tufanye massage?
Narudia tena kwamba massage katika mwili wa binadamu ni muhimu kama vile gari unavyoipeleka service. Sio lazima iharibike ndo uende ukaifanyia service. Basi na mwili hivyo hivyo unatakiwa upelekwe service kabla hata hujakwambia kiungo fulani kinauma, mara mguu unauma. Unakaa karibu kila siku almost masaa karibu 6 hapo kwenye kiti. Lakini hiyo tunaita ni position ya aina moja, na mwili hautakiwi kutumia position ya aina moja kwa masaa mengi ndani ya masaa 24. Unatakiwa upate movement tofauti tofauti.
Hapo lazima mgongo ushafanya yake hapo.
Ya, na ndio maana unashauriwa sana kufanya mazoezi karibu at least kwa wiki. Wewe unafanya mazoezi hata mara 2 kwa siku hivi, masaa kama 3 4 at least kidogo. Yeah. So kufanya massage it's a part of service ya mwili. Mwili unahitaji sana kufanyiwa service.
Mi nataka unipe ile ya ujumla kwa sababu nikija pale kila mtu ana tatizo lake, mgongo, kiuno, stress, nini nini. Ile ya ujumla kwamba utakapofanya massage kuna faida 1, 2, 3, 4, 5 mwili wa binadamu utazipata.
Sawa. Utakapofanya massage, faida ya kwanza kabisa ni kinga ya magonjwa yote katika mwili wa binadamu.
Yote.
Yote.
Hata yale ya kuambukiza yale.
Yote, kwa sababu mwili wako unakuwa more active.
Okay.
Any kind of virus ambao wanakuwa wanakuingia katika mwili wako. Yeah. Kwa ndio maana tunasema ni kinga. Kama vile unavyofanya mazoezi, mazoezi ni kinga kwa mwili wa binadamu. Vivyo hivyo na massage. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unakuwa more active ukiwa unafanyiwa massage mara kwa mara. Yeah. Kwa hiyo siwezi kuhitaji damu, yani kwa ujumla.
Damu inakuwa
Kwa hiyo kama ni kinga katika mwili wako katika magonjwa mengi.
inazunguka.
Kwa hiyo umuhimu wake unauona ni jinsi gani. Hatuwezi tukisema tuzungumzie faida moja moja, zipo nyingi sana ambazo tunaweza tukazichambua hata tusizimalize. Yeah.
Okay.
Kwa kifupi ni muhimu sana mtu kufanyiwa massage. Lakini pia kwa sababu watu hawana uelewa mkubwa, vile unavyoona una matatizo kama ya kufa ganzi, ndo unaendea sasa kwenye kupooza. Usisubiri mpaka uende kwa daktari, uende ukafanyiwe check up na hela nyingi zaidi. Ni vizuri ukaanza na massage. Massage inaweza kupoteza kupooza kabisa, inaweza kukuponya ukiwahi mapema.
Wewe unahudumia wateja wa namna gani? Wa aina gani? Wa matatizo gani?
Watu wenye matatizo ya viungo. Tunavyozungumzia matatizo ya viungo, yale ambayo yamekupata kwa muda huo au labda umezaliwa nayo. Ya, watu kama hao, inategemea na tatizo lako. Kama mtu ana uchovu, ana stress, stress inasaidia sana, massage inasaidia sana kuondoa stress. Ya, kwa unapokuja kwetu sio lazima uwe na tatizo. Hata ukiwa huna tatizo, still bado tunakuhudumia.
Okay. Kuna wateja hasa wale wa kupooza ambao umeweza kuwasaidia kwa massage, labda kuna wakati walikuwa hawasikii kitu. Unajua mtu alopooza hata ukimfinya ukifanya nini hasikii. Lakini kwa kuwahudumia kwa massage nini nini waliweza kurudi au walipata nafuu, na uliwahudumia kwa muda gani?
Wapo, ndio. Yeah. Inategemea na tatizo la mtu kama tulivyosema. Kuna wengine haraka, yani siku ile ile ukishamfanyia, na kwa sababu watu wenye matatizo tunatumia zaidi dawa. Ya, tunazo dawa zetu kutoka hapa hapa, zinatengenezwa hapa hapa na kutoka nje pia tunazo.
Yaani yale mafuta ya massage lakini ni dawa.
Mafuta maalum ambayo yana dawa ndani yake. Yeah. Kwa hiyo inategemea na tatizo la mtu. Unakuta mtu labda alikuwa tu hajui zile dawa na aina ya massage. Umeona? Kwa hiyo tunao madaktari ambao wanatupa wagonjwa pia. Kwa hiyo wakija siku ile ya kwanza ukifanyiwa massage, kama ni massage ambayo sahihi inatakiwa iendane na mwili wako, siku ile ile unaona reaction lazima uipate ndani ya siku ile ile. Then tunajua namna gani unaweza kuendelea. Kuna watu ambao wanahudhuria kama clinic, kama kawaida wanakuja wanafanya massage kila wiki. Kuna ambao wanatakiwa kufanya kila wiki, inategemea na ukubwa wa tatizo la mtu. Yeah.
Ulisema ulikuwa ukifuata watu nyumbani. Je, sasa hivi ambapo una sehemu bado unafuata watu nyumbani au ndo wanakuja hapo hapo?
Watu 80% wanakuja ofisini. Kumfuata mtu, unajua kuna wale watu ambao wamepoza hawawezi kabisa kutembea. Kwa unakuta gharama za usafiri pia zinakuwa kubwa sana, labda unakuta mtu anakaa mbali na ofisini kwetu. Ya, nalazimika kumfuata.
Okay.
Yeah.
Na umeajiri watu ama kila kitu unafanya mwenyewe?
Hapana, nimeajiri watu.
Umetoa ajira sasa.
Yeah, nimetoa ajira. Yeah.
Hongera. Kuna wakati sehemu ambayo Swebe anaitaka ni ile ya English nini?
English nini?
British Council.
Yeah.
Ilikuwaje koje ukaenda British Council? Labda wengi wanaona kwamba kujifunza Kiingereza yani ni lazima mtu uwe umesoma mpaka umefika chuo kikuu ndio uwe unaweza kujifunza Kiingereza, au umejikuta umejifunza Kiingereza kwenye hayo madarasa. Labda kwa yule ambaye anatamani kufanikiwa, anatamani kuendelea na mazingira ya kazi yake, atamkutanisha na watu aina tofauti ambao hata Kiswahili hawajui. Mfano wewe elimu yako haikuwa ya hivyo, lakini ulienda ukajifunza na sasa hivi una deal na watu hadi wazungu.
Kujifunza kwa kitu, mimi naamini katika maisha kila siku ni kujifunza. Kujifunza kwa kitu ni hitaji lako pale kwa muda ule. Kwa mfano mimi nilivyotoka tu VETA nilijikuta yani nahitaji. Yani Kiingereza yani nilikuwa naona ndo nahitaji kabisa yani kuliko kitu kingine hata wakati ule. Kwa sababu nilikuwa nashindwa kusoma vitu vingi unavyosoma kwenye massage vimeandikwa Kiingereza.
Ndio, mafuta yenyewe ya Kiingereza.
Yeah. Mwili wa binadamu karibu parts zote unazisoma kwa Kiingereza. Unaona, yeah. Kwa hiyo nilijikuta natafuta sehemu ambayo naweza kusoma Kiingereza. Yaani hakuna mtu aliniforce mimi kwenda kusoma. Nilianza sehemu zingine ndogo ndogo, baadaye nilipogundua kwamba British Council wanafundisha vizuri, then nikaenda British Council nikasoma pale. Lakini nimesoma miezi 3.
Muda gani? Tayari ukawa umeshapata.
Ukawa unavunja mayai yote yani hayo ya mbuni, kuku, bata, unavunja tu.
Yaani nilikuwa naweza kuzungumza. Hapana, katika lugha unajua, yani inategemea na wewe mwenyewe unasoma kwa hitaji lipi.
Miezi 3.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti kusoma tu British Council ndio unaweza kuongea Kiingereza kushinda mtu mwingine. Inategemea mtu anazungumza kwa kitu gani. Umeona? Kama ulivyosema, mtu anaweza akakaa akasoma chuo miaka mingi lakini ukamkuta azungumzi, lakini anaandika kwenye theory yuko vizuri sana sana. Kwa hiyo inategemea. Sasa kwa sababu mimi uhitaji wangu ulikuwa zaidi ni kuzungumza na wateja, kuweka connection vizuri, ilinichukua muda mfupi kuzungumza Kiingereza nikiwa British Council. Yeah.
Kwa mzungu akija hapo mnavunja yai vizuri kabisa.
Kwenye biashara I say, yani waga, yani siwezi kushindwa. Yani lazima ni lazima yani kwanza yeah.
Unatia na madoido.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kuzungumza naye.
Okay. Hebu tuingie kwenye funguka hapa katika maswali ambayo watu wanataka kujua kuhusiana na kazi hii ya massage ama kuhusiana na wewe. Of course Swebe, nikikwambia ana sehemu ya massage sio kasehemu.
Naam.
Sio kasehemu, sio kauchochoro.
Ni eneo.
Ni eneo. Yaani pale pale la mada floor fulani hivi nzima.
Sasa sisi ndo na mimi naenda. Nenda nakuelewa.
Unanielewa nikikwambia hivi? Yaani tengeneza picha ya massage, unafika unakuta jisebule, TV kubwa, vinywaji unajisevia.
Na vinywaji?
Kuna sehemu ya vipodozi vipodozi, mafuta mafuta kwa ajili ya massage. Unapumzika kidogo huku ukisubiri zamu yako ifike. Kuna vyumba maalumu vya kuingia. Ufanyiwe massage vyumbani.
Unaweza ukaletewa mtoto mkali kukuongelesha hapo kwa ajili ya massage.
Hakuna cha mtoto mkali wewe umeenda kufanyiwa massage.
Massage nasi unaandaliwa, si ndio unaandaliwa?
Yeah, unaandaliwa.
Umeona kuna mabafu ya kuoga,
Oh.
Unaoga, kuna sauna, ukitaka kupungua mwili unapungua.
kuna sauna.
Mfano mimi hapa Na mundende.
Yeah, unapungua. Ndani ya siku 7 tu unaona matokeo.
Napungua. Ah, tafadhali bwana.
Yeah, kwa sababu tuna zile single sauna ambazo ukimuingiza mtu joto lake ni kali sana, lina uwezo wa kunyonya mafuta kwa asilimia kubwa sana.
I say. Basi baby mimi nitakuja. Kama nimekosea mniambie.
Alafu kuna lile swali saa ile Swebe ulikuwa unasema utakuwa ukifanywa massage unacheka cheka.
Cheka cheka tu. Unajua kuna kweli.
Ukaambiwa haiwezi kuwa hivyo. Hebu muelezee kwa nini haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu gani? Hapo nyuma nilisema mtu anapokuja kufanya massage anafanyiwa kwanza consultation kabla hajaingizwa kwenye room ya massage.
Ndio.
Consultation ndio huwa inaruhusu mtu afanyiwe massage ya aina gani.
Ndio.
Namaanisha mwili wenyewe ndio utasema mimi nataka massage ya kutekenywa au nataka massage ya nguvu ambayo ni deep tissue massage au nataka massage au normal massage. Kwa hiyo kama una tatizo la kutekenywa, tutajua kabla hujaingia.
Tatekenywa, tekenya, prr, tekenya, tekenya. Wewe Swebe anataka ya kutekenywa.
Basi kwa sababu
I see. Kana jiona vile. Kana jiona.
yeah, kuna watu ambao hawacheki. Yaani hawacheki na wanatafuta kwamba nifanyeje ili nicheke.
Huyo
Hata akiangalia comedy hawezi kucheka.
93.7 EFM.
Swebe ulikuwa umeulizaje eti?
ndio hilo swala la massage sasa nilikuwa nataka nijue sasa. Kuna watu wengine unajua wana miili yao ujue. Umeona? Sasa mtu ana namna ile ana mwili mkubwa, yani unaweza kumfanyia massage na hewa hivi ikawa inatoka.
Mwili mkubwa upi?
Mwili yani wengine wana miili yao bwana, unamfanyia nani baba, sikia hewa tu zinamwagika tu, hewa tu zinamwagika. Huyu vipi?
Umemwelewa?
Nimemwelewa vizuri. Hilo ni tatizo la watu wenye gesi mwilini. Kwa akija
Mnavumilia lakini maana kuna mtu mwingine akatoka kula biriani, mchanganyiko ule wa biriani sasa humo ndani inakuwaje humo?
Ehe, inakuwa ni nini?
Hewa, hewa, nazungumzia hewa.
yeah. Hilo ni tatizo la gesi. Sobe nimemwelewa. Kwa hiyo kuna watu kweli ukiwafanyia massage wanatoka gesi. Na hiyo ni massage ambayo ipo na inawasaidia sana watu asilimia kubwa, na ndo wanafanya massage mara nyingi kwa sababu unakuta akitoka kula, lakini pia tunawashauri waweze kubadilisha vyakula ambavyo vinasababisha zaidi gesi mwilini.
Ngoja kwanza. Yaani mimi ni mtu umelala pale unamfanyia massage zile nini zatoka?
Yeah.
Anashuta.
Yeah. Ni kawaida.
Ya sauti ama ile ya Yusufu?
Hata ya sauti anaruhusiwa.
We.
Hamna shida. Kwa sababu ni tiba.
Kuna watu ujue kama wamekaa Iraki vita.
Yeye anakuwa hajijui lakini kama kumbe alikuwa na shida ya gesi.
Yaani hata kama anajijua.
Du.
Yaani hata kama anajijua, na wapo ambao wanafanya kabisa massage kwa ajili ya tatizo hilo la gesi kuliko kunywa dawa kila siku.
Na unakuwa unamfanyia wapi tumbo?
Hapana. Inaanza kutokea hata unyayoni kabisa. Yeah, kwa sababu ya connection.
Yaani mtu anakuwa kaa lambo tena.
Ya kwenye nyayo na maeneo ya tumboni kwake.
Yeah, na maeneo ya tumbo.
Do. Ulikuwa unasema kuna watu hawacheki kabisa na kuna massage ya kumfanya mtu acheke.
Yeah, tukikaa kwenye consultation mtu akileta tatizo, yani mtu akisha introduce hilo tatizo lake, inakuwa ni rahisi kuhudumiwa.
Kwamba mimi hata asimame nani achekeshe hapo sicheki.
Hacheki. Lakini kuna sehemu ambazo ni sensitive, ukimgusa anaweza kucheka. Na ni mpaka aguswe na professional, sio kwamba mtu yeyote au nyumbani labda mtoto anaweza kumgusa, anaweza asicheke.
Akija pale kwako unamchekesha mama.
Anaweza. Ni tatizo hilo watu wanalo.
Wewe Swebe unataka massage ya nini?
Mimi bwana ya mwili mzima.
Una tatizo gani?
Mimi na matatizo mengi tu. Inawezekana kuna wakati naweza kafanya massage kaa kama lambo, nimeshika mjegejo. Inawezekana vitu kama hivyo.
Hiyo unapigwa massage moja unalegea, hamna mjegejo wala nini wewe.
Mjegejo. Massage zote bwana, maliza vitu vyote wewe, maliza vitu vyote yani kuanzia kwenye ukucha, kila kitu.
Hadi ya gesi. Hadi ya kutoa gesi tumboni.
Au univumilie. Wewe unavumilia kidogo kwa sababu kuna vitu vingine yani nikijua nakuja nitaangalia vyakula ili nisikukorofishe.
Oh, hatari. Hebu ngoja tuingie kwenye maswali sasa.
Jina langu naitwa Grace Patrick. Dada Happiness yeye ndo mmiliki wa hiyo sehemu watu ambao wanafanyiwa massage. Swali langu ni hivi, je, kama yeye ni mmiliki wa hapo watu ambao wanafanya massage, je, yeye naye anajishughulisha na swala la kufanyia watu massage au yeye ni bosi tu kama bosi?
Mimi pia nafanya massage.
Yaani mimi ndio nafanya zaidi kuliko hata wafanyakazi wangu. Ya, kwa hiyo kwa swali lako, ya, nafanya massage na mimi pia naweza hata kukuhudumia kama ukihitaji.
Umemjibu. Ila wateja wengi wanapenda wewe ndio uwahudumie, au?
Wateja wengi, hasa wale wa zamani, hawataki kuhudumiwa na wafanyakazi.
Eh. Kwa lazima uwepo masaa 24.
Yeah. No, sipo masaa 24, mi naenda kwa appointment tu.
Mm. Eh.
Yeah. Unachukua appointment siku moja kabla, naweza kukuhudumia. Nina siku maalum ambazo mimi mwenyewe huwa natoa huduma.
Eh. Ah, bosi umetisha
Yeah.
Hiyo ya kwangu mimi itakuwa special hiyo.
bosi.
Naitwa Juma Ndatunze, nipo maeneo ya Ilala Boma hapa. Swali langu moja nataka kumuuliza dadangu hapo studio. Yeye huwa anafanyia massage watu mbalimbali. Sasa nauliza hivi, kama labda imetokea labda namfanyia massage ni mwanaume, halafu ghafla hisia za kibinadamu zikamtokea, hasa yeye kama yeye huwa anakabiliana nalo vipi labda hizo hisia?
Mhm. Hisia ni kwamba labda akapata mihemuko, mwili ukareact, reaction zikaonekana.
Mihemuko.
Eh.
Asante kwa swali lako zuri. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mteja kabla hujamuingiza room ni lazima afanyiwe consultation.
Yaani uongee naye, umdadisi.
Kwa hiyo lazima uongee naye ujue mwili wake ni mwili wa aina gani. Si kila mtu miili inafanana.
Mm.
Si kila mtu ana uwezo wa kuhandle. Yaani kuna mtu mwingine ukimgusa tu, yani ukimgusa, yani hawezi.
Hata
Anakwambia sijawahi, lakini nilikuwa nataka kujaribu kwa sababu dokta kaniambia naumwa na nasikia maumivu lakini naona siwezi. Kwa hiyo tunarudi kwenye mazungumzo ya kumweka kisaikolojia.
yaani ukimgusa tu hata mguu hivi anakwambia mm.
Hawezi, yani anacheka mpaka yani hawezi.
Swebe huyo.
Kama mimi huyo.
Umeona? Lakini sasa inatakiwa ukae na mtu uweze kumweka sawa.
Ngoja nikuulize.
Mm.
Mfano mteja umeshaongea naye, umeshawekana sawa, umeanza kumfanyia masaji, mama, masaji imeenda, masaji imeenda.
Mm.
Katikati ya masaji, unajua mfano mteja mwanaume, maumbile yao mihemko ikishatokea lazima uone vitu vilivyokaa.
Mm. Mm. Mm.
Hawajifichage hawa watu. Sijui kwa nini.
Mlingoti umesimama, si ndio?
Ndio.
Ishai kukutokea?
Mara nyingi inatokea.
Unafanyaje?
Ni unajua ule ni mwili.
Mm.
Unajua mwili wa binadamu na muda ule damu inakuwa iko kasi.
Mm. Ndio inasambaa sasa, inatembea.
Kinachotokea pale ni kwamba tunadili na kile ambacho kinatakiwa kudili kwa muda ule.
Mm.
Kwa hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu, lakini tayari katika akili yake lazima ajue self control yeye mwenyewe.
Una mm.
Yeah. Kwa hiyo ndo hawezi kwanza ukienda kwa watu ambao ni ukija kwa sisi watu ambao ni maprofessional, yani looking yako wewe mwenyewe inatakiwa mteja aweze kusense.
Asije akakuparamia bure
Kama utakuja nimevaa sketi fupi, mapaja yangu yako wazi, mabega yangu yako wazi, of course una kifua changu kiko wazi, umeona?
kwamba kifua changu dodo zinaning'inia.
Lakini utakuja pale mtu yuko full in white kama doctor. Hata hizo hisia, namna ya kumsense mtu yani yani ni kitu ambacho kina yani kiko wazi, yani ni kitu ambacho kiko wazi.
Hamna. Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa akiwa amereact pale unamfanyia massage maeneo yote nini, afu baadaye panarudi kawaida.
anarudi kawaida na kuwa katika hali ya kawaida kabisa.
Watu wizara ya wagumu kama naona hapa. Sasa subiri kidogo, namba nikajimwagie maji. Subiri. Wizara ya wagumu hivi atakurupuka yeye, sasa ngoja nikajimwagie maji.
Yeah. Anaruhusiwa, anaenda, lakini ndani ya muda wake. Kama ulikuwa unafanya massage nusu saa, itakuwa ni ndani ya muda wako. Yeah, tunakusikiliza.
Ukipitiliza time out.
Ukipitiliza time yako ni time yako. Yeah.
Mm.
Lakini unaruhusiwa, uko free kabisa. Kama unashindwa na unaruhusiwa ni sehemu gani sensitive tusikuguse.
Unasema
Yeah, wapo wanasema mimi sitaki kuguswa mgongo. Kuna mtu mwingine hataki kabisa kuguswa mgongo. Kuna mtu mwingine huwezi kumgusa viganja vya mikono.
shingo.
Yeye mwingine, kwa mfano mimi huwezi kunigusa shingo. Yaani siwezi
Mm.
Tafadhali bwana.
kabisa. Yeah, huwezi. Siwezi. Nacheka sana.
Yaani tunafanana fanana anyway, tutajua tena.
Yeah. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Ehe, ngoja tuendelee.
Yeah, iko hivyo.
Sawa.
Naitwa Mama Zaujia. Swali langu kwa dada hapo studio, watoto wenye umri chini ya miaka 10 wanaweza kufanyiwa masaji sehemu hiyo kwenye ofisi yenu?
Mm.
Asante Mama Zaujia. Yeah, wanaweza kufanyiwa massage, karibu sana.
Wanaweza kuja kufanyiwa.
Yeah, wanaweza kuja kufanyiwa.
Haya.
Naitwa Zena, natokea Moroko. Swali langu kwa huyo dada ambaye yupo studio, ambaye na nani yake ya masaji, sehemu yake ya kufanyia watu masaji, ni kwa nini sehemu nyingi za masaji wanaume wanawafanyia wanawake na wanawake wanawafanyia wanaume? Kwa nini wale wanawake sio kwa wanawake wenzao na wanaume kwa wanaume wenzao? Kwa sababu gani?
Swali lake liko saa.
Ehe, dada.
Asante sana kwa swali lako. Kuna kitu kinaitwa sense. Kwa Kiswahili fasaha naweza kusema hisia, ya hisia, sio hisia lakini connection.
Hisia.
Wakati unafanya massage, akili yako ni lazima isense na mteja, umfeel mteja. Yani ndivyo ilivyo, na ndio maana unakuta wale ambao hajaingia darasani kusomea massage inakuwa ngumu sana yeye mwenyewe kujicontrol wakati wa ufanyaji wa massage.
Wakati anamfanyia massage mteja.
Mwanamke ana joto kuliko mwanaume, kwa hiyo wanaambukizana lile joto ili ile massage iweze kufanya kazi kwa mtu ambaye anafanyiwa massage, na ndio maana ya mfanyaji kwenda ya kwa mfanyiwa wa massage ya, na ndio maana inashauriwa kitaalam, sio mimi tu au vile anavyoona tu kwa nini wanafanya, lakini kitaalamu, wataalamu wa massage kwamba mwanamke amfanyie mwanaume na mwanaume amfanyie mwanamke.
Kwa joto linatoka kwenye mikono ya mfanyaji kwenda kwa mfanyiwa.
Ukienda kwenye sehemu ambazo ni watu wenzetu ambao wameendelea zaidi
Professional sasa imepitiliza.
mimi nimesoma hiyo couple massage, yani couples massage, only couples massage. Mnaingia kwenye room, mwanamke anafanyiwa na mwanaume, mwanaume anafanyiwa na mwanamke, mtu na mwenzie.
Mtu na mwenzie wewe.
Basi zipo hizo massage. Mbeleni tunaomba Mungu atusaidie na sisi tuweze kuwa nazo.
Kwa hiyo haiwezekani mwanaume akamfanyia massage mwanaume mwenzie, lakini haishauriwi kitaalamu.
Inawezekana. Kitaalamu haishauriwi sana, lakini inawezekana.
Naanzaje kumshika mwanaume?
Lakini massage kama deep tissue massage unaweza kufanyiwa na mwanaume mwenzako, kwa sababu tunahitaji nguvu zaidi. Wale watu ambao wananyanyua vyuma vizito, wanafanya kazi ngumu,
Message eti message tena. Massage ya ile ambayo inatumia mkono utumie nguvu.
nguvu sana. Yeah.
Na massage ile ya kulegea inaitwaje?
Relaxation massage.
Relax. Hiyo ndo
Yeah, massage ya kurelax, massage ambayo inatoa stress.
sasa hiyo ndo natakiwa ufanyiwe na jinsia tofauti.
Ni vizuri kufanyia na jinsia tofauti kwa sababu ya connection.
Nafikiri yule bibi ushamjibu. Ah, mwenzangu massage ya connection tena ukamfanyia mwanaume mwenzio swebe.
Sasa kuna wengine wana stress zile za mahaba. Yaani kavurugwa kwelikweli, kila akipita mtaani yule jamaa anamuona. Yaani akimuona anachanganyikiwa. Inaondokaje?
Inaondoka ndo kama vile tunasema usikilize vizuri sasa wewe therapist tatizo la mteja wako, alafu ujue kwanza kulisolve kutoka kwenye mzizi kabla hujafika kwenye matawi.
Mzizi kwenye miguu yako sasa.
Naitwa Ramadhani Kulamba, nipo maeneo ya Ilala Boma Sheli. Mimi dada Happiness namfahamu na shughuli zake nazifahamu vizuri sana. Swali langu nataka nimuulize kwamba kama mteja anataka kufanyiwa massage, kama sio pale ofisini, anataka kufanyiwa nyumbani kwake, bei inakuwa ile ile au inaongezeka?
Kwake tena.
Asante. Kwanza watu ambao wanafanyiwa nyumbani inategemea na tatizo lako. Kama ni mtu ambao una uwezo wa kutembea vizuri, hatuji nyumbani. Tunakuja kwa wale watu ambao wana matatizo, asilimia kubwa hawawezi kutembea ya, alafu wanafanya pia mara kwa mara, wanashauriwa na madaktari wafanye mara kwa mara, labda kwa sababu kuna hadi massage zile za mazoezi pia tunafanya.
Wame paralyze.
Kwa hiyo hao ndio wanafuatwa na bei zao inategemea sasa na tatizo na ufanyaji wa mtu.
Okay. Kuna saa kuwa unaongelea mavazi ambayo pia yanaweza kuchochea mihemko katika ufanyaji wa masaji. Nyie mnavaaje?
Sisi trouser na juu sometimes ready, lakini ni ambazo zinafunika maungo ya, na kitaalam pia inaruhusiwa hivyo kwamba ifunike maungo ya mtu, yani usiwe wazi kwa ajili ya kuwaleta, usiwalete wateja katika vishawishi, hasa wanaume kwa wanawake.
Mwili mzima. Lakini inasemekana pia kwenye hizi masaji kuna kazi nyingine za ziada huwa zinafanyika. Wewe umeshaona hiyo au umeshasikia hiyo?
Inategemea kazi gani.
Yaani wale wafanyaji masaji wanakuwa labda wanajiuza kwa wateja. Anamfanyia hiyo masaji hiyo ya kumtekenya tekenya na namba za simu zinatolewa pale, watu wanafanya yao. Yaani kuna kazi hizi
Mbili.
Mbele.
ya analipia ile massage.
Kama umekolea sana unalipa.
Swali lako zuri. Nashukuru Mungu kwanza pia nimefanya kazi sehemu nyingi sana. Kwa hiyo na kila kazi ina changamoto. Na changamoto ndo huwa kitu kizuri zaidi kukufanya uweze kukua zaidi katika iwe biashara au kazi yako. Watu ambao wanafanya hivyo katika sehemu za massage ni kwamba kwanza wao wenyewe hawajitambui na ndo ambao wanatuharibia biashara kwa 100%.
Na ndio maana uelewa wa Tanzania asilimia kubwa kwenye massage umekuwa umepotoshwa.
Ndio.
Wanafanya hivyo kwa sababu mtu hajakaa darasa. Aidha alikuwa mfanyakazi labda mahali fulani, mtu kamuona labda amepaka ka cream kidogo, anang'aa, anamwambia wewe ni mzuri unafaa.
Anapendeza.
Kwa sababu kuna sehemu za massage, kwa mfano mimi hata nani mabinti zangu ofisini walisema mteja akija si inabidi atuchague mwenyewe dada. Umeona, lakini nikawatoa kwenye hiyo, inabidi sasa uwafundishe, uwaelimishe. Wamesoma ndio, lakini bado wamekaa kwenye ile wameshazoea wanavyotumika huko, ndivyo wanafikiri kila sehemu unaweza ukatumika. Lakini kwangu wakaja wakakuta principle tofauti. Mteja haruhusiwi, kwa sababu huwezi ukaenda hospitali ukajichagulia dokta unayemtaka wewe, unless uwe na connection na dokta labda ya muda mrefu, huyo amekuwa akikuhudumia wewe labda miaka 5 6.
Kukuchagua.
Lakini unaumwa uko mahututi, unaenda hospitali unachagua mimi nataka anihudumie Dina. Hapana. Yeah, utakayemkuta ndio anayekuhudumia, kwa sababu na ndio maana tumeweka kituo kwamba we are professional, tunatoa huduma.
Utakayemkuta huyo.
Kwa hiyo utakayemkuta pia ni professional.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasema nani, serikali pia iangalie, iingilie kwamba mabinti pia wanatumika bila kujitambua wao wenyewe. Sio tu kwa sababu wanahitaji kipato ndo wakubali na wao kutumika hivyo. Hebu tuangalie, tuchanganue, tuweze kufanya kazi katika mazingira ambayo kweli yanastahiki, kwa sababu kazi ya massage ni nzuri kama kazi zingine, lakini watu wanaipotosha.
Yeah. Wanaharibu.
Hebu hangaika kusomea kitu, usipende kupata kitu kirahisi rahisi. Somea ili uweze kufanya kazi vizuri.
Haya, tulikuwa na wakati mzuri na wewe na uhondo ndo unatokomea hivyo kutoka 93.7 EFM, mwanamke wa shoka Happiness, wa Happiness Massage iko pale Ilala, pale pale Lamada.
Lamada.
Unataka nenda ukapate huduma. Mi naomba muda huu ambao tunaondoka, mimi ni Dina Marios, nilikuwa na Swebe Santana, Sofia, Lea Chambo, DJ Timba pamoja na Shamanga. Kuna ujumbe ambao unaweza ukautoa kwa watoto wa kike na wanawake kwa muda uliobaki? Una dakika moja.
Ujumbe wangu napenda sana kuwaasa wanawake wenzangu kwamba tujitume, tusiwe wanawake tegemezi, kwamba mwanamke wa shoka unastahili kuwa mwanamke wa shoka kweli, kwamba kuanzia mume naye pia ni mtoto ndani ya nyumba, yaani awe mtoto wako naye anastahili kulelewa kama watoto ulionao.
Ndiyo.
Usitegemee kwamba mwanaume yeye ndo awe sasa shoka. Wewe kama kweli mwanamke wa shoka uwe na business zako, ufanye kazi. Yaani hata kama mwanamume hayupo, nyumba inaweza kuendelea. Sio tu kwa sababu mume wako hayupo basi wewe hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hiyo napenda sana kuwaasa wanawake wenzangu kwamba tufanye kazi, tujitume, tujiendeleze ili tuweze kuwa kweli wanawake wa shoka, tuimarishe kweli hii mwanamke wa shoka. Yeah.
Wewe ni mwanamke wa shoka?
Hakika, na ndio maana niko hapa leo.
Haya, tulikuwa na mwanamke wa shoka na uhondo ndo umeishia hivyo.
Uhondo.
Sijui umeenda kwa mganga gani, umeniroga mimi sitoki ndani. EFM Dar es Salaam. Naona mapunguani.
Hujaniruhusu kutaja na
Mzee mwenyewe. Niambie.